起刀阳，蜻蜓
Haya mtazamaji, wakati tunaendelea basi katika episode ya 8,
露映着红霞。
acha turejee machache ambayo tumeyashuhudia katika episode ya 7.
谁发烫？
Moja ya tukio ambalo basi lilikuwa la msisimko wa aina yake ni jinsi ambavyo tumeweza kushuhudia namna ambavyo Sheng Menjun
在耳心事满满，
ambavyo basi ameanza kuzama katika penzi la Ling Qinglan.
若有
Hapo tukiwa tunamzungumzia Young Master Lin, kijana ambaye hakika ana akili nyingi, ana vipawa vya kila aina, lakini basi pana mtu mmoja ambaye basi nyumbani kwao amekuwa akimchezea akili kweli kweli.
你浪
Pana somo zuri la kujifunza hapo mtazamaji. Kumbuka ya kwamba basi binti yule anaitwa Lisha ni binti ambaye alisaidiwa na Young Master Lin wakati alipokuwa akirandaranda mitaani asiwe na pa kwenda, lakini basi kijana alimchukua akampeleka nyumbani.
热冬年，
Sasa wakati mwingine wale tunaowasaidia ni hao hao ambao huwa wanageuka kuwa nyoka.
却一不下。
Yaonesha wazi baada ya yale ambayo tumekwisha yashuhudia katika episode iliyopita. Basi mbaya katika upande huo ambaye anamfanya kijana kupoteza network mara kwa mara si mwingine ni binti Lisha. Basi tuone katika episodi hii nini kitaendelea. Usiku ule binti Lisha alikuwa nje pale katika nyumba ile ambapo basi utaona alikuwa akizengea zengea pale. Bibi akamwambia Lisha, unafanya nini?
老太太，怎 么样了？
Ndio madam.
青儿，
Je, labda pengine Young Master amepatwa na nini? Bibi akamwambia yuko sawa tu.
不用，
Ngoja nikamwangalie. Akamwambia nimekuambia yuko sawa tu.
他吃了药睡下。
Ameshapewa dawa na sasa amelala. Mke wake yuko naye.
有 他陪着。
Mimi sidhani bibi kama wewe mwanamke ni mzuri sana. Akaambiwa kaa kimya wewe.
说 的话，
Unawezaje kuthubutu kuongea maneno kama hayo?
祝巧儿斗胆，少爷这几次出事，
Mara kwa mara huyu mwanamke akitokaga tu na Young Master Lin, lazima huyu mwanaume atapata tu na tatizo. Lazima kuna kitu atakuwa anamfanyia. Hakuna lolote ambalo anamfanyia.
这件事，
Na basi kama kuna jambo lolote, kamanda mkuu wa jeshi Lord Liu atafuatilia na atawakamata hao majambazi.
刘大人已经将他们
Ninaamini sana katika utendaji na uaminifu wa Lord Liu. Kama kuna lolote, wewe mwachie yeye, atafanya kazi yake.
像是我林家流年，
Bibi anasema yaonesha huu ni mwaka ambao basi una matukio mabaya katika familia yetu.
看来
Nadhani labda pengine nahitaji kwenda hekaluni kwa ajili ya kufanya maombi.
去庙里才行。
Niombe Mungu atupe wepesi.
不用再说，
Basi binti alipotaka kusema chochote, bibi anamkatisha, anamwambia funga mdomo wako.
巧儿，我知道你对青儿，
Lisha, ninajua ya kwamba unampenda sana Qinglan, lakini tafadhali kumbuka Mengjun sasa yeye ndo mkewe, na huyo ndo tunayemtambua kama mkwe wetu katika hii familia.
要知道，才是我的少奶奶。就算以后，
Ikiwa utataka kuolewa na Qinglan siku moja,
可他
basi ni hapo ambapo basi nitafanya maamuzi.
明
Sijui kama inakuingia akilini. Binti akauliza kwamba bibi unamaanisha? Sasa kumbe bibi siku moja anapanga kwamba atamuozesha huyu binti kwa Qinglan, mjukuu wake yule wa kiume, yani Young Master Lin, ili kusudi aweze kuwa mke mdogo.
儿做好要见
Basi ndio hivyo, ukizingatia bibi sasa hivi anatamani sana kupata mjukuu. Basi njaa yake kubwa ni hiyo, anatamani kumwona mjukuu wake Young Master Lin, ama basi kwa jina jingine wanamuita kwa kifupi Qinglan, akiwa na mtoto. Sasa wale vijana wawili Au pamoja na Awen wakarudi kuleta taarifa kwa Zhao Zirui.
谁知道突然外一帮人，
Sasa wanaambiwa ni kitu gani mmeenda kufanya huko cha kipumbavu, mmerudi hapa hakuna majibu
我们计划之内啊。
我们也是好不容易才逃回来。
yoyote. Ukweli hatujui hata ni kwa jinsi gani walitoroka. Tumekutana na kundi jingine limeenda kuwavamia.
看来林家得罪
Inaonekana katika familia ya Lin kuna maadui wa aina nyingi.
出那帮人的底细。
Basi haya, tafuteni kujua hao watu ni wakina nani haraka.
都蒙着面，
Lakini walikuwa wamevaa mask, ni ngumu sana, alafu wanakimbia upesi sana.
现场没有留下一丝痕迹。
Jinsi wanavyoua watu hawaachi ushahidi wowote. Ni ngumu sana kujua ni nani ambaye amehusika.
一看就是三不眨眼。
Yaani wako chap sana katika kufanya matukio yao kiprofessional, alafu ngumu kuwajua.
他倒是
Sasa vipi kuhusiana na Qinglan?
啊，
Ling Qinglan ni mwoga sana. Aliingia katika gari yake wakakimbia.
倒是那个沈跳跳。
Pamoja na yule binti anaitwa Shen Tiao Chao. Tena yule ndo akudili naye zaidi bosi.
听说
Yaani nafikiri baadaye Tutakuja kudili naye tu.
这个惨。
Tuhakikishe mpaka itakavyowezekana
这样算的话，我俩的任务是不是？
tutafanya kitu kuhusiana na yeye. Sasa kuna kitu mmoja aliropoka akasema mara ya mwisho tuliwanyoosha mpaka wakaanguka kwenye korongo.
皮外伤
Inamaanisha basi kumbe tangu zamani Zhao Zerui ndiye aliyeidhuru familia ya Miss Shen Mengjun. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hata binti kumbe hajijui kama yeye ndiye Miss Shen Mengjun. Yule originali kabisa, sio feki wala nini. Haya, basi mtazamaji, Mwamba akaanza kutoa maagizo. Akasema msijali vijana.
谈好了，
Nadhani sasa tutadili kwanza na Mr. Sun Pengjun.
他会
Hebu ngoja tuone jinsi gani ambavyo tutadili naye. Mwamba anataka kufanya kazi na mimi.
林青兰 这次还能
Ling Qinglan. Ngoja basi tuone ikiwa utapata kuwa salama au la. Maisha yanaendelea ndani ya kasri na wawili hawa wanapendana sana. Unaweza kuona jinsi ambavyo huongozana na kwenda kila pahala pamoja. Basi muda wote wao ni kufurahiana tu. Wakati mwingine mapenzi yao ni ya kuoneshea. Baada ya sekunde wanajishtukia kama walikuwa wameshikana.
之前在房内人多口杂，
Katika dunia hii pana watu wawili nawazingatia sana. Nafikiri mmoja wapo ni wewe na mwingine ni bibi.
这段时间我在养伤，
Pana kitu kimoja nakifikiria mara kwa mara, na hasa pale uliponihudumia ama kunisaidia tukiwa kwenye hatari. Ni nani yule basi ambaye ana mamlaka ya kuleta watu wanidhuru mimi?
或许存在着因果上的联系。
Kuna uwezekano kuna watu wengi ambao wanawinda maisha yangu.
赵泽瑞那边虎视眈
Zhao Zerui pengine bado ni mtu ambaye ana nia mbaya, nia ovu. Sijui matendo yake yanasababishwa na kitu gani. Binti alikuwa anaitikia tu huku akichungulia chungulia huku na huko. Kalambwa kwenzi kwanza.
了，
Sasa namwambia vipi? Ina maana hauna cha kuniambia?
我都知道。
Hebu niambie kitu gani ambacho unawaza? Basi binti, mimi niko poa tu.
在赌房是怎么帮你赢这么多钱的？
啊，
Unajua kwa nini mara ya mwisho nilifanikiwa kushinda pesa nyingi sana tulipoenda katika sehemu ya kamari mara ya mwisho? Ni kwa sababu mimi nimezaliwa tofauti.
觉得我天赋异禀，我还想
Binti, na mimi pia nimezaliwa tofauti, yani niko kitofauti sana.
沈跳跳，
Hebu nikwambie kitu Shen Tiao Tiao.
我告诉你，
Nisikilize kwa makini.
赌房这种鱼龙混
Hauruhusiwi kabisa kwenda katika sehemu ya kasino ile ya kucheza kamari peke yako.
太去，莎莎的事，
Ukienda huko ukidhani kwamba utafanya vizuri, basi utakutwa na mabaya. Unanielewa?
啊，管那么宽。
Lakini bwana, hebu fata mambo yako. Basi binti anamtazama hivi, wanatazamana kwa karibu, angalia.
我的人，
Kumwambia unajua kwamba wewe ni wa kwangu, si ndio?
你说我能不能管？
Kwa hiyo lolote linalokuhusu wewe ni la kwangu pia. Basi binti anajikuta analegeza mdomo na macho tu. Utafanyaje? Maneno ya kijana Young Master Lin yanamrovya rovurovu na kumtebweresha tebwere. Kalegea lege lege lege. Basi wanasogelea na ilikuwa ndo wanaelekea mapokezi hivyo. Basi binti wa mapokezi akiwa anasubiria kaka wa mapokezi aje. Kaka wa mapokezi kama anajitafakari atafika mapokezi wakati gani? Binti wa mapokezi anasubiria kaka wa mapokezi atakuja wakati gani? Sasa itakuwaje? Makutano ni mapokezi, mtazamaji. Kaka wa mapokezi anataka kwenda na binti naye huyu hapa. Nyinyi mnafanya kitu gani? Sasa ametokea binti anaitwa Lin Siyu. Bibi anawaita.
你不是说50步以内，
Hivi unajua ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Mimi mwenyewe sielewi.
还不快去？
Mmeambiwa mwende haraka. Sasa mpaka wanapotea barabara. Mara tena wakapamiana.
这边，
Ni upande huu. Hatimaye basi walielekea moja kwa moja katika wito ule wa bibi. Hapa palikuwa na mama mmoja ameletwa. Huyu mama ni maarufu sana katika mji ambao basi huu mji unaitwa Yuzu. Huyu mama ni kungwi.
您找我，
Bibi ulikuwa umeniita? Ndio nimekuita mkwe wangu. Huyu anaitwa Madam Yu, ni kungwi. Habari yako binti?
于妈妈好，
Salama madam.
奶奶。
Bibi, huyu ni nani?
呀，
Mengjun mkwe wangu.
过来。
Tangu ulipoolewa ni miezi mitatu sasa, binti yangu. Ni miezi mitatu. Sasa mpaka sasa hata hujapata ujauzito jamani.
哎呀，奶奶，看着呢。
Bibi, mimi nasikia aibu usiseme mbele za watu.
也不是奶
Lakini sasa mimi nimeshazeeka sasa hivi. Afya yangu kama unavyoiona.
啊，
Nahitaji kuona mjukuu. Sasa we vipi bwana?
这两天啊，
Kama wakati mwingine anajisikia vibaya, kuna muda kama kichwa kinaniuma hivi. Sasa huwezi kujua ni kitu gani kinakuja.
不着觉。
Hata wakati mwingine usiku unakosa usingizi.
这哪天
Ni mawazo tu, nawaza mbona huyu binti apate ujauzito?
奶奶，
Sasa bibi bwana, hebu acha kusema hayo mambo mbele za watu.
你100 岁的人呢？
Wewe utaishi miaka 100 bibi, utaona mjukuu wako tu.
想啊，
Natamani, hakika natamani iwe hivyo.
姐
Lakini vizazi vya sasa, hebu nikuulize, mbona sisi wakati wetu unajifungua mapema tu?
家有后，哎呀，一下
Ukiolewa na mwanaume ndani ya mwezi mmoja tu unatakiwa uwe mjamzito.
也算有个交。
Sasa kuna kitu gani tena kinachokuchelewesha eh?
哎呀，奶奶，你说
Bibi bwana, hebu mimi nakuelewa vizuri unachosema, lakini sasa kwa nini unaharakisha?
这也不，
Mimi sina uhakika kama nitafanikiwa. Unasema kitu gani?
我请了这个于妈
Nimemwalika huyu mama anaitwa Madam Yu, ni kungwi.
于妈妈，
Madam Yu, kama nilivyokueleza, huyu ni kungwi, anajua vitu hivi sana.
她年轻的时候，
Amefanya kazi hapa katika kasri hili kwa miaka mingi tu.
这很多人家的媳妇儿，
Marafiki zangu wengi ambao walikuwa kuwa wajawazito kwa wakati, amewasaidia wakapata watoto.
这么一条理。
Na nataka nikwambie hata wewe ataweza kukusaidia.
可真厉害。
Jamani. Basi binti akawa anawaza sasa katika serikali yake ya kichwa.
和林起来根本就……
Yaani sasa mimi hata mimi na huyo Lin Qinglan hatujawahi hata kufanya chochote. Hiyo mimba itatokea wapi? Au kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
少奶奶放心。
Binti, usianze vitu vingi wala hakuna haja ya kufikiria mambo mengi. Mimi nitakusaidia.
哎呀，奶奶，
Bwana bibi Mengjun anataka apate mtoto. Sasa wewe mpaka leo
是我一个人的事。
Bibi, lakini swala la ujauzito alitaki haraka. Mimi ngoja niende nyumbani kwanza.
君啊，没
Hebu subiri kwanza, inabidi kuna uchunguzi ufanyike hapa. Wewe subiri hapa, Qinglan atakuja kukufuata hapa hapa. Basi yule kungwi akapewa kazi kumchunguza binti ikiwa ana tatizo au kasoro zozote katika maumbile yake.
听话。
Sasa anatakiwa aende akachunguzwe pale pale.
你干嘛？你抱我少奶奶，
Basi baada ya kumshika huko sasa kwenyewe ikulu huko, akaanza sasa kupiga kelele, Serengeti usiguse hapo, Ngorongoro. Usiguse.
俩快过来帮忙啊！
Nisaidieni, wao wananishika huku. Mnafanya nini nyie? Basi unaambiwa alirusha mateke. Yaani paliwaka moto, yule kungu alipigwa mateke, sijui ni ya pua, sijui ni ya wapi.
太太，
Madam, huyu binti vipi? Mbona bado ni bikra?
岂有此！
Mpuuzi kabisa huyu, mimi nikajua tayari. Binti anachungulia sasa, kungu amethibitisha kwamba binti bado ni bikra.
哎呀，这位
Hatimaye leo ni siku nyingine mtazamaji, katika lile eneo ambalo utampata Miss Yang Liu, chimbo la Zhao Zirui. Amealikwa mtu mmoja basi anaitwa Mr. Sun Pingju. Ni mmoja kati ya washikaji wa karibu wa Lord Liu waliowahi kwenda kutaka kununua shamba kubwa kwa bibi. Mambo yakaenda ndivyo sivyo. Siku ile aliondoka akiwa na hasira. Leo amealikwa. Sasa tunakumbuka siku ile basi bwana mkubwa Zhao Zirui alimtegea wakati anatoka, akamwambia bana, hebu tuongee kidogo.
早有耳国色
Ndio leo sasa wamekutana kuongea mambo yao.
一笑，
Basi Mr. Sun akaanza kusema, nimesikia huyu mrembo ya Miss Yang
名不虚。
过去。
Liu ndio mrembo kuliko watu wa mabinti wote katika ile eneo la mtaa wetu. Sasa anamilikiwa tu na wewe Zhao Zirui.
只是不
Sijui kama ni rahisi kumpata binti kama huyu, lakini watu wanakusifia sana.
能听杨柳姑娘弹弹琴。
Na watu wanapenda sana pia mziki wako bwana Mr. Zhao Zirui.
孙大哥喜
Ikiwa basi unamtaka huyu mwanamke, nafikiri usiku wa leo ni zawadi yako.
欢，今晚
Binti alivyosikia vile akashtuka sana, mpaka akajikuta amemwagia kahawa bwana mkubwa Zhao Zirui.
杨柳姑娘不必紧张，
Miss anamuita Miss Yang Liu, hebu usijichukulie sana poa, usiogope.
与孙大哥一见，
Binti alishtuka manake mara ya mwisho Zhao Zirui alimwambia nitakuoa.
只要
Sasa inakuwaje anapokuja mgeni anachukuliwa tu kama vile ni kahaba?
绝不推脱。
Mwamba anasema leo usiku itakuwa ni zawadi yako. Maana yake nini? Amekuwa akiburudisha.
来，这杯。
Kwa hiyo binti hakupenda kile kitu. Basi wakagonga cheers pale, Zhao Zirui pamoja na Mr. Sun wakiendelea kuburudika huku anaibiaibia kajicho kidogo kumwona mtoto mzuri vile alivyovaa binti huyu.
请。
Kwa kifupi nimewahi kusema mara nyingi tu kwamba basi kwa wenzetu huko ni sawa na kusema binti amevaa utupu, mabega yako nje na sehemu kubwa ya kifua chake pia kiko nje. Ndipo tunaona pana binti moja huyu hapa anakuja, na huyu si mwingine ni yule maid au mtumishi wa ndani anaitwa Lisha.
懂事的妾，
Akamsikia bibi akizungumza na yule kungwi.
君
Unajua Meng Jun hakika ni binti ambaye tumempenda sana, lakini ana haya, ni binti ambaye ana aibu sana.
有 些拘束，是本想着过段，
Mimi nafikiri huyu sasa nitamweka kando.
但考虑到我们林家的
Ninachohitaji ni mrithi katika hii familia.
提早进行。
Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo lazima nilipe kipaumbele. Binti yuko pale akasikia kila kitu ambacho bibi alizungumza.
老太太好。
Ndiyo madam, habari yako?
老太太，而听说，
Bibi, nilisikia kwamba hivi karibuni umekuwa unapata tabu sana katika kulala usiku. Nimekutengenezea kitu kizuri cha kunywa.
有心了。
Unajua binti yangu, wewe umekuwa mwema sana. Huyu anaitwa Madam Yu. Madam Yu, unaweza kwenda.
巧儿，刚刚我和
Sha, bila shaka utakuwa ulitusikia kile ambacho tulikuwa tunaongea mimi na Madam Yu, eh? Binti akasema ndio.
你的意思呢？
Una wazo gani?
老太太这辈子
Bibi, mimi niko tayari kuwa na Young Master Lin wakati wowote tu.
好，那我就挑
Vizuri sana. Basi acha nichague siku maalumu nitakayo kutangaza rasmi kwamba wewe ni mkewe.
件事儿。
Asante sana madam. Akafurahi sana binti. Haya, unaweza kwenda.
是。
Sawa. Binti anaondoka pale na furaha sana. Bibi wakati binti kaondoka,
对青儿执念如此之深，
akawa anajisemea moyoni kwamba huyu binti aonesha wazi nafsini mwake amemweka sana mjukuu wangu Young Master Lin. Sidhani kama atakuwa ni mtutu binti sahihi katika familia hii. Basi ndio tumerejea tena huku.
少奶奶，
Tunampata binti huyu si mwingine anaitwa Miss Shen.
好。
Alielekea moja kwa moja kuonana na Zhao Zerui katika sehemu moja penye mgahawa wa chai. Huu mgahawa basi unaitwa Iran Tea House. Ndio mgahawa mara ya kwanza binti aliwahi kudondoka hapa, likatokea la kutokea, na ndio mara ya kwanza pia alipata kukutana na Young Master Lin katika ile eneo. Ni mgahawa pia ambao kwa jina jingine wanauita Chuihua.
别让钱。
Chuihua. Basi hawa walinzi walitakiwa kuwapisha. Hawa ni mabodyguard, mmoja anaitwa Awu, mwingine anaitwa Awen. Binti amekwenda kuonana na Master Zhao Zerui, mtu ambaye alimweka katika mpango kazi wa kwenda kuhakikisha anayageuza maisha ya Young Master Lin juu chini.
哎呦，
Basi leo ameenda kuonana.
的话，
Basi anamuuliza vipi, mbona kazi yangu huifanyi vizuri?
我心
Anamwambia si hivyo, najitahidi sana na kwa kweli bibi naye amekuwa kikwazo hapa na pale, lakini kila ninapopata fursa ya kufanya jambo huwa anafanya jambo.
是我不懂事，
Mara nyingine huwa anafikiria sana, labda hii kazi ingehitaji mtu mwenye uzoefu,
刺杀事，终于明白，
manake pana kesi nyingi hapa. Ninajua kwamba unanielewa ninachosema. Sasa kamtilia chai akampatia. Karibu.
说吧，
Ehe, hebu endelea kuongea. Ehe, naweza kukusaidia nini?
竟 发现李巧儿，
Unataka nini? Huyu Lisha amekuwa kidogo mkorofi sana. Mara nyingi amekuwa anajiweka sana karibu na bibi.
他会不会是？
Nahisi kama pengine wanataka kutugeuka wafanye wanachotaka.
这个你放心，只对林青兰这个人感兴趣。
Wala usiwe na shaka juu yao. Nafikiri Lisha ni kwa sababu anampenda sana Young Master Lin. Binti akacheka. Sasa baada ya kujua kwamba kuna kitu fulani, basi binti akacheka.
话的意思，
Akamuuliza sasa nini ni kitu gani ambacho kinakufanya nawe unakuwa hivi? Ama nawe umeshampenda Young Master Lin?
我怎么可能会喜
Haka mimi sijampenda huyo kaka.
欢的？
Jamani mimi kitu ninachopenda ninachotaka kwenye maisha yangu ni utajiri ili nikaishi na mwalimu wangu.
哎，
Lakini Lisha
自从我嫁进
ameanza sasa kunipinga katika kila kitu tangu siku niliyoolewa.
的，
Sikudhani nitapata vikwazo kama hivi. Yaani ni kama anataka angekuwa yeye.
我担心
Mimi wakati mwingine mpaka ananipa wasiwasi.
真正得到小傻子，那
Na sasa inakuwa kama vile labda yani anataka yeye ndo awe kila kitu kwa Master Lin. Sasa kwa nini asingeolewa naye tu?
你在离间我们，
Nadhani sasa pengine wewe unataka kugeuza mambo.
得
Kivipi? Nataka kugeuza mambo kivipi?
他的话，
Kama unamwamini kila kitu Lisha anachokuambia, mimi nakwambia sasa mwisho wa siku utaharibu kila kitu. Jamaa akasikiliza akamwambia, sasa nikwambie kitu. Mimi nakuamini sana.
诚意了。
Ninatumai wewe ni mwaminifu na unanisikiliza.
赵公子怎么说我就怎么做。
Mimi niko tayari, nitafanya chochote kile ambacho unaniambia wewe nifanye. Basi ndio hivyo, kijana aliinuka pale akawa sasa amemsogelea binti akamwambia, nisikilize kwa makini. Kutakuwa na tamasha fulani la sherehe za kifamilia hivi karibuni, na kwa kawaida bibi huchukuaga wajukuu zake na kwenda nao kusali.
兰兄妹去，到时
Basi nataka ufanye kitu kimoja, utafute jinsi fulani ya kumfanya Master Lin kusalia pale, na kuna kitu kingine nataka ufanye. Basi akamsemesha katika sikio lake kwa kumnongoneza, akamwambia usijali, hilo niachie mimi tu.
行。
主人，
查清楚了吗？
另外一伙人幕后指使者是赵泽瑞，刺杀目标是林青兰。
Basi ndio hivyo, taarifa zinaendelea kuletwa hapa. Pana mtu mmoja ambaye inaonekana amefichwa sura yake, lakini basi nitakufahamisha huyu ni nani.
或许一 直在抓
Si wakati wake kumjua kwa sasa, nitakufahamisha baadaye. Inaonyesha basi mtu huyu ndo alikuwa akituma watu wengine kwenda kujaribu kufanya mauaji, na kwa namna moja au nyingine ukiacha lile kundi la Awu pamoja na Awen ambao walikuwa wakitumwa na Zhao Zirui, mtu huyu pia alikuwa ana kundi lake akitaka kuhakikisha amemdhuru Young Master Lin.
想到林，我小看他了。
Basi aliletewa taarifa kwamba mara ya mwisho alipotumwa watu kwenda kumuua, basi Young Master Lin aliamua kuwanyoosha mmoja baada ya
内部的事，
的。
mwingine. Wasiwasi ukatanda. Jamaa anasema inaonyesha wazi ya kwamba huyu kijana kumbe anajifanya mpuuzi tu, lakini huenda anajifanyisha. Ngoja tuone mchezo huu ataucheza kivipi mpaka mwisho.
最好的选择。
Basi ndio hivyo mtazamaji, mtu huyu ambaye basi anatuma watu wake kwa siri yaonesha anafurahia vinavyoendelea katika upande wa maisha ya Young Master Lin.
来，
娘子吃这个。
Haya mtazamaji, leo ndio imefika ile siku ya Hayawi amekuwa lile tamasha la familia.
真乖。
Bibi basi alikusanya familia yake, wakawa wako mezani wanapiga tu msosi.
哎，
Hebu kula, kula chenza, basi wanalishana mtu na bibi yake. Katoto aka kadogo kanaitwa CU. Lakini mtu na mkewe pia Sheng Mengjun pamoja na Lin Qinglan nao wanalishana tu mezani pale.
训我来吃这个。
Binti lishane ananuna kweli kweli, kigagula anavuta mdomo kweli kweli. Na siku hiyo pia Zhao Zirui alikuwepo pale.
老太太，
Basi binti unaambiwa lishafulu kujipendekeza kwa bibi baada ya bibi kumpa promise, kumwahidi kwamba huenda atakuwa mke mdogo. Sasa sikiliza, leo jamani ni siku ya tamasha la familia.
一起。
Hatuna utaratibu mgumu sana tukiwa kama kundi ama basi familia moja mnaruhusiwa kufanya mnachopenda.
多谢老太太。
Basi binti akaambiwa naye aketi apate kula chakula. Alifurahi sana, alikwenda kuketi kando kando ya Young Master Lin.
少爷，巧儿给你剥花生吃吧。
Basi kufika pale akaanza kusema, unajua yani Master Lin, una haja ya kujimenyea tena karanga, ngoja nikumenyee. Mtazamaji, hizi karanga nyie kwenu mnahitaji. Kuna karanga za aina fulani unamenya kwenye maganda.
巧儿我
Nyie mnahitaji hizi karanga. Basi ndio hivyo.
花生吃多了会腻。
Lakini si uliniambia ukila sana karanga unajisikia vibaya, hebu kula hii.
嗯，
Basi anampa maganda.
吃啊你。
Kula haraka. Binti Lisha yuko pale anasikia vibaya.
好吃。
Kweli bila peta maganda ya karanga. Asante sana mpenzi wangu, anamwambia karibu baby. Sasa kidogo akala karanga ya Lisha. Dishi lishayumba hapo, kupigwa jicho moja la ng'ombe tu hivi. Mwamba akatema haraka sana. Sasa naye anamenya amlishe.
娘子吃，
Mpenzi, haya kula. Sitaki.
不吃我自己吃。
Basi haina shida, nitakula peke yangu. Mara Lisha akainuka. Bibi, Young Master Lin, leo ni siku ya tamasha la familia.
姐，多谢真心
Pana jambo kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu nilitaka niliseme. Tangu nilipozaliwa, mimi nimekuwa sana mnyenyekevu. Tangu Young Master aliponileta hapa nyumbani, bibi amenitunza mimi kama wa kwake vile.
交流。今天，
Na yeye ndio kisa na sababu ya mimi kuwepo mpaka leo.
巧儿定会。
Niko tayari kuwatumikia Young Master Lin pamoja na bibi kila wakati jamani. Basi kijana akampigia makofi peke yake. Lakini ukimtazama binti hapo alikuwa tayari amenuna. Kitendo kile cha kulishana lishana pale.
你还懂得知恩图报。
Nashukuru kwamba bado unajua kile tulichokufanyia kama familia.
我年纪大，这些日子
Na sasa mimi ni mzee na nasikia kabisa hali yangu si nzuri kiafya katika siku hizi chache. Kwa kuwa basi ni hivi, familia yetu inahitaji mtoto au mjukuu ambaye yeye atakuwa mrithi wa mali zetu.
你们
Mengjun, binti akaitikia, nataka leo nikufahamishe jambo kwamba Qinglan atamuoa binti Lisha, atakuwa mkewe.
做主做小，
Na wewe sasa utakuwa ni mke mdogo. Bibi alitangaza pale mbele ya familia.
孟君奶奶，
Lakini bibi Mengjun, ninajua kuwa hujafurahia nilichosema,
这是迟早的事情。
lakini ndio kitu tumeshatangaza hapa, litatokea jambo hili wakati wowote. Kwa hiyo huna haja ya kuongea sana.
林家的主
Familia hii inahitaji mrithi siku za baadaye, nikiwa sipo basi yeye atakuwa ndio kila kitu.
气我做。
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuendeleza ukoo wetu. Binti Lisha anafurahi sana juu ya kile ambacho kimetokea pale. Lakini basi ukitazama pale mezani, kila mtu alikuwa kama hajafurahishwa na taarifa aliyoisikia. Lisha amefurahi, kijana hana habari, hajui hata kinachoendelea. Dishi lishayumba kitambo.
相公没意见，我就没意见。
Basi kwa sababu hiyo binti aliitikia akasema, ikiwa ndivyo ilivyoamuliwa basi ni sawa.
娶巧儿给你做妾，好不好啊？
Basi bibi akamwambia mjukuu wake, hebu kuanzia leo utamfanya basi Lisha atakuwa mke wako mdogo. Akauliza, bibi, mke mdogo ni nini? Ana ladha gani?
是巧儿以后。
Basi Lisha akaitikia, tutakuwa pamoja, tutakuwa tunacheza mara kwa mara.
好啊好啊。
Sawa sawa. Dishi lishayumba, kucheza kwenyewe hajui kucheza kupi.
意见
Kumsemesha lugha za kikubwa mwenyewe dishi alipo tena. Basi ndio hivyo, akawa anapeana raha tu pale.
瑞儿
Nafikiri bibi, pengine jambo hili umeliharakisha sana.
不宜操之过急，这 也是从
Kwa mawazo yangu mimi, kwa heshima ya familia hii, ukizingatia basi sisi ni watu wakubwa sana katika huu mji, inaweza kuvuruga heshima yako kabisa.
场上是
Ukiangalia hii ndoa ni changa, haina miezi mitatu. Sasa hebu niambie, leo kasikika umemwoza tena mjukuu wako kwa mwanamke mwingine.
3月怕
Hebu nikwambie bibi, unafikiri watu watasema kitu gani kuhusiana na wewe?
声 誉有损。
Hii kidogo inaweza kutuharibia sifa kabisa ya familia kwa heshima tuliyojijengea.
最近对林家不利的事情，
Nilikuwa na shauri tungesubiri kidogo, tuendelee kuona ikiwa basi kama basi mwanamke atapata mtoto au la, tutajua baada ya muda kidogo.
老太太，
不用说了。
Basi wakati Lisha alipotaka kujitetea, bibi akasema ni kama hivyo imeshaamuliwa, hebu tuliongelee hili jambo wakati mwingine, lakini kwa sasa basi Lisha hutoolewa tena na Young Master Lin.
过一段
Mkakati maradufu ambao basi ameufanya Zhao Zirui ukawa umekamilika. Kwa hiyo hakuna ndoa tena kati ya Lisha pamoja na Young Master Lin.
奶奶，我也敬您一杯，
好。
感谢您这段日子对我。
Basi binti aliinuka akamshukuru bibi, asante bibi kwa yote ulionisaidia kufanya, hakika nitaendelea kukushukuru.
我吃饱了，先回房休息了。
Basi wakiwa wanaaganagana pale, binti aliomba akasema, jamani, mimi nimekula nimeshiba, kwa yale yaliyojitokeza hapa kwa muda mfupi, najisikia niondoke nikapumzike kwanza. Kijana akamwambia bibi, acha nimfuate mke wangu pia, naona kama hajafurahi, hebu nisubiri mpenzi wangu.
娘子等等我。
Basi akakimbia haraka kumkimbilia mkewe, maana yake tayari alikwishaona kwamba kuna namna mke wake hana furaha. Basi ndio tumeimaliza episodi ya 8 namna hiyo. Kama jinsi ambavyo unaona mambo ni mazuri, si ndio? Mambo ni bulbul.
落叶多固执。
Asante sana basi kwa kuitazama episodi hii tangu tumeanza mwanzo na sasa tumeikamilisha. Nikukaribishe tuungane katika episodi ya 9. Kama nilivyosema, lazima tumalizane na hii season muda huu tu. Kwa hiyo ukimaliza hii angalia nyingine, alafu ukimaliza na hiyo nyingine angalia nyingine, alafu ukimaliza na hiyo nyingine angalia nyingine, alafu ukimaliza na hiyo nyingine angalia nyingine. Asante sana kwa muda wako, hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, umeshare. Mimi ndio raha yangu. Mnapopunguza hiyo nguvu ya kufanya hivyo, basi na mimi nachukua likizo kidogo. Ingawa leo naugua, lakini nimejitoa muda wangu kuhakikisha nitafanya kitu kwa ajili yenu, muendelee kupata raha. Hakikisha umeweka comment yako mtazamaji. Wakati unaweka comment, soma na za wenzio pia. Na hapo kuna comment basi chini hapo kuna link ya WhatsApp, link ya group ambalo basi mtazamaji wako, mashabiki wangu Lukuki, jiunge nawe uwe sehemu ya hadhira yangu.
Tupate kuwa pamoja. Matangazo yangu yasikupite na yale yote ya muhimu ambayo nayazungumza kupitia mtandao basi yasikupite.
永不消失。
Wakati wote basi unaweza kuwa sambamba na mimi katika baadhi ya mitandao mingine ya kijamii kama vile Instagram unanipata kwa jina la Michael Lukindo. Andika tu hivyo katika mtandao ukinipata basi unaweza kunifuata katika mtandao, mambo yote yatakwenda sawa.
一生为你偏执，有多少？
Haya, usisahau kwamba basi tutaendelea na burudani katika tamthilia yetu nyingine ambayo pia naendelea nayo katika channel yetu nyingine ile ambayo basi inaitwa NewTV Swahili Vibe. Nitaendelea kupambania kuhakikisha pia tunaendelea katika mwendelezo, maanake kule pia nimekuacha kwa muda kama wa siku 7 hivi. Tuna tamthilia moja kule inaitwa Love is Fate. Kwa sasa twende kwenye episode ya 9.